Yaani changamoto iliyokuwepo ni kwamba kila shule nilikokuwa nakwenda nilikuwa napata, wanasema mazingira sio rafiki kwa ajili ya watoto walemavu. Sasa
Kama kawaida katika kipindi chetu cha Hard Movement, unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana, na leo tupo na familia ambayo inapitia movement ambayo ni ngumu sana. Ukiangalia na ukitazama kama hapo unavyoona jinsi maisha yao yanavyopitia changamoto za hapa na pale, kutokana tu familia mzima ni walemavu, hawana yani, kutembea kwao ni kwa shida na maisha yao ni ya shida, utafutaji wao ni wa shida. Tutapata maelekezo mengi na tutajua stori kubwa sana kuhusiana na maisha yao kutokana na huu ulemavu ulikuwaje na kwa nini wote wamejikuta katika hatia hii. Tutasikiliza stori, inahuzunisha, inafundisha na pia inasikitisha. Tunapaswa kuwa macho na masikio kuwasikiliza hii familia. Sasa hivi
salama.
Mama pole sana, lakini pia tungependa labda kufahamu pia jina lako, ungeanza kabisa kutuelezea maisha yako kabisa.
Kwa jina naitwa Amina Hassani, ambaye mimi ni mlemavu. Ulemavu wangu ulitokana na polio. Nilivyokuwa mdogo niliugua polio, kwa hiyo nikawa nimepata ulemavu. Kwa hiyo hata nilipopata akili tayari nilikuwa nimejikuta ni mlemavu. Kwa hiyo nimesoma katika mazingira hayo ya ulemavu na mpaka nikamaliza shule ya msingi, sekondari pia nikasoma boarding, ni mlemavu hivi hivi. Kwa hiyo nikafanya kazi.
Na ulikuwa unasomeshwa na nani pia?
Nilikuwa nasomeshwa na marehemu mamangu pamoja na kakaangu, kwa sababu baba alifariki wakati mimi nilikuwa bado mdogo sana, yani hata kwa sura mimi simjui. Walionisomesha ni hao mpaka nikapata kazi, nikafanya kazi. Baada ya hapo nikawa nimeolewa na mume wangu, tukawa tumebahatika kupata mtoto ambaye ni Joakim.
Na ulikuwa unafanya kazi gani na mume wako ulikutana kwenye mazingira yapi?
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya ufundi bomba, sababu mimi ni fundi bomba. Kwa maana hiyo mume wangu tulikutana katika mazingira, yeye akiwa ni mzima lakini mimi ni mlemavu. Tukawa tumeoana, anaitwa Joakim.
Tunataka tufahamu pia Mama Joakim, umesema mume wako na wewe alikukuta katika changamoto hiyo ya ulemavu, lakini naye alikuwa ni mzima kipindi hicho, lakini alikupenda na akakuoa mkaanza maisha, na mpaka leo hii mupo pamoja, hamjaachana. Lakini pia naye akapata tatizo kwenye maisha yake mbeleni. Sasa tunataka tufahamu, kulikuwa labda na changamoto yoyote kwenye maisha yako kwenye kipindi cha ulemavu, ukaona mbona kama kuna unyanyapaji kiasi fulani?
Hapana, kwa kweli mume wangu hakuninyanyapaa. Tuliishi vizuri kabisa mpaka sasa tuna miaka 32, ambapo yeye ni mwaka jana tu amepata ulemavu na yeye. Lakini hakukuwepo changamoto yoyote mpaka tulipompata mtoto wetu Joakim. Joakim huyu, yani wakati tu nilipompata mwaka 2006, yeye nilimpata katika mazingira ambayo alikuwa ni njiti, yani miezi 7 nilimzaa, alafu akachelewa kulia. Kwa hiyo akawa na changamoto nyingi sana.
Mama Joakim,
Na Joakim naye yupo, ndo tunaendelea na maisha hayo, ambayo maisha yetu ni magumu sana kwa kweli kwa sasa hivi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni fundi bomba, nilikuwa nahangaika, lakini baada ya kumpata Joakim nilishindwa, kwa sababu mwanangu alikuwa katika mazingira magumu. Yaani yeye alikuwa ni mtu wa kulala tu, hawezi chochote kile. Kwa hiyo katika mazingira hayo sikuweza kumwachia mtu, nilijua mwanangu atateseka sana. Kwa hiyo nilikaa naye mpaka mwaka mmoja na miezi 7, ndo nikawasikia CCBRT Walikuja kujitangaza hapo nani hospitali.
Ina maana uliacha kazi kwa sababu ya mwanao pia.
Yaani nilipofanya kazi nilikuwa nafanya Dodoma, site ikaisha, tukahamia huku Dar es Salaam. Sasa kufika huku ndo bahati mbaya nikakumbana na changamoto hii ya Joakim, nikawa nimeshindwa kabisa kufanya na yani haikuwezekana kumwachia mtu yoyote, mtoto alikuwa na hali mbaya. Mpaka hawa CCBRT wakaja kujitangaza hapo kwenye hospitali yetu ya Buza kanisani. Kwa hiyo ndo tukaenda, ndo nikaanza mazoezi. Yani huo mwaka na miezi 7 alikuwa yeye ni wa kulala tu.
Sasa hapo ndo tunataka sasa story mzima sasa kuhusiana na, tulitaka background au story ya kuhusiana na maisha yako hapo nyuma na watoto zako, lakini sasa tunataka tufahamu sasa wewe ulipata polio. Sasa labda watu watajiuliza huenda Joakim alilisi. Sasa tunataka tujue kipindi amezaliwa ilikuwaje, hiyo movement tunataka tufahamu. Alafu pia tunataka tujue kuhusiana na sasa hivi hapo ulipoishia sasa hivi kwamba maisha ndo akaanza kuwa magumu na ukaacha kazi kwa sababu hiyo. Tunataka tujue huzaliwa pia wa huyo, kwa sababu wewe ulikuwa una polio.
Yani Joakim ye hakupata polio, bali Joakim nilimzaa akiwa na miezi 7, yani njiti au wengine wanaita kabichi. Baada ya kumzaa na miezi 7, alafu pia akachelewa kulia. Kwa hiyo kidogo mtindio akapata mtindio wa ubongo. Ehe. Kwa hiyo sasa walipokuja wa CCBRT kujitangaza hapa Buza kanisani, ikabidi niende nifuatilie, ndio tukaanza mazoezi kwenye kanisa kubwa ilo Kiwalani pale kwa Mtakatifu Kamili. Kwa hiyo tukawa nampeleka mazoezi na mimi mwenyewe namfanyia mazoezi kila siku. Kila siku, Hapo yupo mdogo na uwezo wa kumbeba. Kwa hiyo nambeba, naenda naye kule kanisani, namfanyia mazoezi, tunarudi. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka akaweza kukaa, mpaka akaweza kutambaa kama hii. Basi kwa hiyo nikawa naendelea na mazoezi kwa Mtakatifu Kamili kule mpaka mwanangu akaweza kukaa, mwanangu akaweza kutambaa. Sasa madaktari ndio kama hivyo walivyosema, yani mtoto akichelewa kulia ubongo wake unakuwa una matatizo. Kwa hiyo tatizo kweli mwanangu alikuwa nalo, lakini namshukuru Mungu kidogo limepungua. Lakini sasa baada alivyokuwa, mimi siwezi tena kumbeba Joakim kwenda naye kwenye mazoezi. Kwa maana hiyo sasa nimeshindwa kumbeba. Sasa ndo tuko nyumbani. Kwa hivyo tuko nyumbani, mwanangu ndo ameishia kwenye kutambaa, lakini labda ningekuwa labda na usafiri wa kuweza kumpeleka Joakim kuendelea na mazoezi, angeweza kutembea. Lakini sasa hivi imeshindikana kwa sababu sina kitu.
Joakim kuongea anaongea vizuri tu labda.
Joakim anaongea vizuri, anasoma vizuri, kwa sababu ni kama yani nilipompeleka Chanika akawa anaendelea kusoma, kwa kweli alikuwa anaendelea vizuri. Ni changamoto hii iliyotukuta kwamba baba naye sasa akawa amekatwa mguu, ikabidi tena tuje tukae wote hapa tuondoke kule Chanika kwa ajili ya kutulipia hela tena ya kodi ya nyumba hakuna. Alafu vile vile mahitaji yote, kula na mambo mengine.
Baba alikuwa anafanya kazi gani na mlikuwa mnakaa kwenye nyumba ya malipo kiasi gani kipindi hicho?
Baba yeye alikuwa anafanya kazi ya udereva, yeye ni dereva. Na kule Chanika tulikuwa tumekaa kwenye nyumba ambayo kwa mwezi inalipa 30,000. Hapa tunalipa 25,000 kwa sababu hata hapa tumepanga. Lakini kwa kuwa baba alikuwa na kazi, ilibidi tukabiliane kwa pamoja ili tuweze kumsaidia mtoto wetu aweze kusoma. Ila sasa hivi imeshindikana kwa sababu baba naye kakatwa mguu, naye ni mlemavu. Kwa hiyo kutusaidia tena kumsomesha mtoto wetu hatuna. Ningeomba kama kutakuwepo na mfadhili anisomeshie mwanangu.
Na mwanao ameishia darasa la ngapi labda, na changamoto ilikuwaje kwenye kumtafutia labda shule ya yeye kusoma?
Yaani changamoto iliyokuwepo ni kwamba kila shule nilikokuwa nakwenda ilikuwa napata, wanasema mazingira sio rafiki kwa ajili ya watoto walemavu. Sasa kuna ndugu yetu hapa akawa ameniambia jaribu kuja huku Chanika, ndio nikaenda kule. Kwenda kule bado wakakataa, ikabidi mimi niende kwa afisa elimu mkoa ili aende akanipa karatasi ambayo nilileta barua hapo nani shule Tungini, ndo akampokea mwanangu akawa anasoma. Ni mem kwa sasa, kwa sababu umri wake umeshapita. Ni sasa hivi ana miaka 16, pale alikuwa na miaka 14. Lakini kote nilikotembelea nimeenda mpaka kwa afisa elimu maalumu hapo Temeke, afisa elimu maalumu akanipeleka Jeshi la Wokovu, ikashindikana kote. Kwa hiyo nilipokuwa nimepata Chanika. Sasa huko Chanika ilikuwa ni mbali, yaani nyumba niliyokuwa nimekaa ni kwa Ngwale, ndio tulikuwa tunakaa. Yeye akawa anasomea Magenge. Kwa hiyo ikabidi mimi niwe namchukua na baiskeli yake wheelchair, nampeleka mpaka Magenge kila siku. Mwanangu anasoma, mimi nakaa nje. Akimaliza tunaondoka tunarudi nyumbani. Kwa hiyo ni tulipokuwa tunakwenda wote ni walemavu. Kwa hiyo jua lilikuwa letu, mvua ikinyesha yetu, inatunyeshea mpaka tunafika shule, anasoma mwanangu, mimi nakaa nje. Akimaliza kusoma, akiruhusiwa, namchukua tena na baiskeli yake mpaka nyumbani. Kwa hiyo mazingira ni magumu sana tangu nimempata Joakim. Sasa mpaka sasa yani nimeshindwa, kwa sababu nilikuwa napenda sana mwanangu asome, ndio maana nilikuwa niko tayari kwa mazingira magumu kama hayo kumpeleka shule. Lakini sasa hivi imeshindikana. Mwanangu tumekaa sasa tunaangaliana hapa, tuko baba, mimi na mtoto, wote walemavu, hatujui hata tufanye nini. Kwa hiyo nilichokuwa naomba mimi kwa Watanzania watusaidie, kama atatokea mtu ambaye ameguswa, mfadhili anisomeshe mwanangu, na mimi mwenyewe nikipata mtaji nifanye biashara, kwa sababu hali ni ngumu, hatuna kumtegemea tena. Nilikuwa naomba Watanzania watusaidie.
Haya, Mama Joakimu, Watanzania na watu ambao wenye upendo ambao sio Watanzania pia, lakini wamepata hii habari, nadhani wameguswa kwa namna moja au nyingine, wanaweza wakakusaidia kwa sababu mnapitia mazingira magumu kusema kweli, na mimi jinsi nilivyojionea ni mazingira magumu. Nadhani watu ni wenye moyo wa upendo kwa sababu kutoa ni moyo, mimi najua, na huenda ukitoa hiyo ikawa ni sadaka pia kwa upande wako. Sio lazima sadaka itoke kanisani au msikitini, lakini ukisaidia watu wenye mahitaji kama hivi ambao wanahitaji, kwa sababu hata wenyewe watashukuru na watakuombea pia. Kwa hiyo inaweza kawa ni sadaka moja wapo ni mzuri sana kwenye maisha. Mama Joakim, sawa, tunataka tufahamu sasa. Sijajua baba mwenyewe ndo ataeleza kuhusiana na changamoto mpaka ikafikia akakatwa mguu, au wewe unaweza ukaelezea hiyo hali jinsi ilivyokuwa.
Sawa. Lakini pia nilikuwa kuna kitu nilikuwa nataka niseme kwamba hapa penyewe tunadaiwa kodi ya miezi 6. Tangu baba kakatwa mguu, uwezo tena wa kulipa kodi umekuwa mgumu. Chumba hapa tunalipa 25,000. Kwa maana tunadaiwa kodi ya miezi 6. Sasa mwenye nyumba naye ni mkali, amekuja juu. Tunashukuru ametuvumilia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada hapo kama hiyo kodi ipatikane ili tuendelee kukaa, ingawa tuko bondeni sana huku. Kupanda kwetu kama ulivyoona, kupanda hapo juu ni matatizo, lakini hatuna jinsi. Ila sasa baba yeye yani ni sukari, ugonjwa wa sukari ndio ambao umemsababisha mpaka kakatwa mguu. Alikuwa mzima, kakatwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka jana, ndio ambapo amepata ulemavu huu.
Tatizo la kisukari.
La ugonjwa wa sukari.
Ilipanda sana, ikawa imeshindikana kabisa kabisa, ikabidi akatwe mguu. Na tangu amekatwa mguu mpaka sasa hajaweza kwenda yaani kutafuta labda riziki wala nini. Bado yuko nyumbani ndio anaendelea na mazoezi. Pia kuna dawa tuliandikiwa za 253,000 na dokta wa Temeke akasema hizo dawa tukizipata,
Dawa mliandikia za nini?
yani dawa za sukari tuliandikiwa, tukaambiwa tukinunua hizo baba atapata unafuu, lakini kama hatujapata hizo, yani mguu wa pili pia uko kwenye matatizo ya kukatwa, kwa sababu alituambia miguu inakuwa inashirikiana. Sasa hizo gharama ya hivyo vitu, sasa gharama hizo dawa, yani ukiacha hizo za 253,000, hizo nyingine ni kwamba kuna dawa ambao kila, yani vipimo vya kupimia sukari, yani 20,000 kila baada ya wiki mbili kwa ajili ya hivyo vifaa vya kupimia sukari. Kwa hiyo yani dawa ni gharama sana, mara hizo dawa zinakwisha, mnanunua nyingine, gharama ni kubwa mno. Sasa yule dokta akatuambia mkipata hizi za 253,000 hizi zitawasaidia. Kwa hiyo kama zitawasaidia, ugonjwa wa sukari unaweza ukatulia kabisa. Baba akawa katika shughuli zake za kutafuta nani maisha kama kawaida,
Kwa kutumia mguu huu mmoja.
kwa kutumia mguu mmoja huo huo. Na pia tulikuwa tunaomba mguu wa bandia kwa baba. Mguu wenyewe wa bandia yani ni gharama sana, maana hatujaenda kwa kweli kuuliza, lakini wale ambao wamenunua tunaomba 1,500,000. Yani hatujui tunafanyaje na tutapataje.
Na huyu mbele unaomuona ni Baba Joakimu na ni mume wa Bi Amina tunasema ambaye ameongea hapa sasa hivi, na tungependa labda tumsikie kidogo kitu chochote kile kutoka kwa baba mzee. Huenda hapa ni mzee wako au ni baba yako pia, lakini vitu alivyopitia ni changamoto ngumu sana za maisha, na kama ulivyoona naye pia utembeaji wake, kwa hiyo imekuwa ni shida shida sana kwenye hii familia. Wamejikuta wote wamekuwa ni walemavu. Umeona eh? Na mnavyojua nani wa kumsaidia, kila mmoja ndani ni mlemavu. Kwa hiyo tumsikie Baba Joakim, mume wa Amina, Bi Amina, na ana lipi la kuongea kwenye kitu ambacho anakipitia sasa hivi. Baba, shikamoo.
Marahaba, habari za leo. Mimi naitwa Edmund, ni mzee mwenye miaka 68. Nimepata ulemavu huu mi nikiwa nafanya kazi ya udereva, lakini sasa ikanitokea ugonjwa wa sukari, kisukari wanasema. Basi kile kimenipelekea kuniharibia maisha kabisa mpaka nimefikia hatua ya kukatwa mguu. Na mimi nilikuwa naipenda sana familia yangu kwa kweli, na mpaka leo naipenda, ila sasa sina uwezo tena. Unavyoniona nimekaa hapa, yaani hapa na sina cha kufanyia kazi, kwa sababu ningepata hata kusema labda bajaji naweza nikaendesha, kwa sababu mimi ni dereva na leseni yangu bado haijaisha, inaisha 2025, lakini sasa sina uwezo huo. Kwa hiyo naomba ndugu zangu walioguswa na mambo kama jambo kama hili wanisaidie hata nipate bajaji ili niweze kuwatunza familia yangu pamoja na huyu kijana wangu ambaye ni wa mwisho ni mlemavu. Kwa hiyo tumekuwa walemavu watatu. Kwa hiyo nimtunze hata huyu wa mwisho niweze kumsaidia, kwa sababu nguvu bado ninazo. Kwa hiyo naomba jambo kama hilo baba nisaidie.
Bi Amina hapa ambaye ni mke wako katuambia ulimkuta na mlianza uchumba wenu akiwa na ulemavu na wewe hupo mzima, na tunaona labda watu kama wanasema kuna unyanyapaji ki namna moja au nyingine, lakini kwa upande wako ulikuwa na upendo kwa mke wako, kwa Bi Amina, na mpaka ukamuoa. Tunataka tujue hiyo kwako, kwa ndugu na jamaa, hakukuwa na mzozo wowote kwenye swala la maamuzi ya wewe kumuoa Amina?
Hapana, kulikuwa hamna tatizo lolote, Na mimi nilimpenda alivyokuwa na mguu wake hivyo hivyo, nikasema kwa nini? Kwa nini mimi nisimuoe huyu, ana tatizo gani? Na kweli sijawahi kugombana naye, sijawahi yani hata kufokeana hivi unavyomuona hapo. Na mimi sikukaa mbali na familia yangu, mimi nikaa karibu nayo sana ili nijue anaumwa, ana homa, hajala, vyote nimeishi nao hivi hivi mikononi mwangu. Mpaka hali hii kufikia hatua hii ya kukata mguu hivi baba.
Na sasa hivi na tangia uanze kufanya kazi, ulikuwa umechukua umri miaka mingapi tangia uanze kufanya kazi zako za udereva mpaka ukaja kukatwa mguu?
Udereva nimeanza 76. 76 nilianza nikarudi kijijini kidogo. Kule kijijini sikupata kazi, nikarudi tena mjini 78 nikapata gari 79 nikaenda Uganda wakati wa vita. Ndio nilipoanzia hapo yani. Ndio nilianzia hapo mpaka hivi. Lakini ni kwa watu binafsi tu, sikuwahi kuajiriwa kwenye makampuni. Kwa mtu binafsi unakuta na gari moja mbili, gari moja mbili. Unafanya kama kibarua tu. Unalipwa unapokwenda, unapewa maili. Kwa hiyo mimi kazi nafanya kwa watu binafsi na mtu mwenyewe ni kibarua unafanya, yani ina maana kwamba yeye anakupa kama kibarua tu, hakuajiri kwamba upate mshahara, hapana. Kwa hiyo wewe unalipwa mileage yako unapokwenda safari, ukirudi labda iliyobakia ndio unapewa tena unarudi nyumbani hivyo hivyo, lakini sijawahi kufanya kwenye makampuni makubwa au serikalini, hapana.
Mzee Baba Joakim, tunataka tufahamu mpaka umepata hili tatizo ukakatwa mguu kwa ajili ya kisukari, tunataka tufahamu ulikuwa bado unafanya kazi ya kuendesha gari na umri huo ambayo labda ukasema labda upumzike, ukasema labda au ulikuwa umeacha kipindi hicho, tunataka tufahamu.
Hapana, nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi kwa kweli. Hata inanipata hii homa nilikuwa na gari. Nilikuwa na gari ya jamaa, nilikuwa na.
Hujafikiria labda kwa umri jinsi labda umeenda kwamba ni hatari labda kukaa au kufanya kazi labda barabarani upate kibajaji, labda watu wangekusaidia labda upate labda biashara labda kwa upande mwingine, kwa sababu pia ni umri pia.
Hapana, una uwezo wa kufanya kazi ya barabarani na ndio niliyoizoea kwa kweli. Hainipi shida, bado na nguvu kabisa. Na hata kama ningepata labda kama ni kazi, kuna magari automatic naweza nikaendesha, lakini kisheria wanakataza kama ukiwa mlemavu hivi. Lakini kama napata automatic gari naendesha. Nipate na mguu wa bandia, maanake mguu wa bandia sina uwezo wa kununua mguu wa bandia. Na haya huwezi kwenda nayo mbali. Huwezi kwenda mbali, anaumiza umu. Baba anaumiza umu.
Haya jamani, tumesikiliza na tumejionea jinsi ilivyo hii familia, watu wote watatu, sijui nani wa kumbeba, nani wa kumwandaa mwenzake. Labda kidogo unaweza ukasema mama, lakini pia naye ni changamoto kubwa, shida, hawezi akambeba Joakim mgongoni aende sijui ampeleke shule. Kwao ni mtihani ya maisha, na hii ni Hard Movement ya Foxe TV. Wewe ambaye umeguswa na hili, unapaswa kwa namna moja au nyingine kufanikisha hii familia ipate furaha, itoke kwenye hii changamoto, kwenye shida hii, kwanza mwanzo upya wa maisha yao. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aledi Josia. Tulikuwa pamoja mwanzo mwisho katika kipindi hichi cha Hard Movement. Kama wewe ambaye hujasubscribe, basi subscribe ili upate matukio mengi ya hapa Foxe TV, na kuna mengi ambayo tunafanya na tumeyafanya. Thanks, one love.